Sisi kama Waislamu wa Nakuru tukishirikiana na Muslim Association of Nakuru tumeamua leo kuja kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kupanda mti katika makaburi yetu haya ya zamani na ya kale, tukishirikiana na mbunge wetu mpendwa Bwana Honorable David Gikaria, kwa pamoja na viongozi wa Muslim Association.
Mkutano wetu. Naomba vijana mtulie, wamama mtulie. Kila mtu atapanda miti leo, miti ni mingi hapa. Kila mtu atapanda miti yake. Ustaz, endelea na dua. Suratul Mubarak Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Hakika umoja huu wa Waislamu ni ishara ya mambo mazuri ambayo kwamba Waislamu wa Nakuru tunatarajia kutoka kwa serikali hii na uongozi wa Muslim Association.
Haya. Sasa program ndio ile jamaa anatoa speech. Kuja uendelee tualike viongozi hapa.
Kwa hayo machache tunawashukuru na tunafurahi kwa
Mtu anaalika
Oh.
kuhudhuria kwenyu.
Salamu alaikum. Mimi mwanzo ni kufurahia kwa mbunge kufika hapa na kufurahia kwa chairman wetu Faiz Nasha kuwa na sisi hapa. Raundi hii tumeamua mambo ya vita ya Waislamu kona hii na kona hii tuweke tofauti zetu kando, tulete umoja wa Waislamu, na tukileta umoja ndio ushindi wetu. Kwa hivyo wale wote wako upande ile nilikuwa nao wavuke sakafu wakuja upande hii, tufanye kwa sababu Faiz alichaguliwa kihalali na akashinda. Kwa hivyo za njia ni kushikana mkono, tuende mbele, si kurudi nyuma. Sisi tunaunga hii serikali mkono, na mimi niko ndani hapa ya hii komiti, tufanye kazi pamoja, tuende mbele. Na zile makesi ziko watoe makesi zile ziko, wale watu wameweka watoe kesi, tuende mbele. Mimi yangu natoa, siku ya kesi ikifika naenda kotini kuinua mkono nitoe kesi, tuende mbele, kwa sababu manufaa ya Waislamu na manufaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa kusameana, na wote tumemkosea, tunamwambia nini? Pole, tunasameana na njia yote. Kwa hivyo asanteni, chairman uko tayari, fanya kazi bila uoga. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo alhamdulillah tumekusanyika hapa Waislamu na mjumbe wetu kwa ajili ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuwatilia dua wazazi wetu na waliotutangulia ndugu zetu kwenye maziara haya ya Nakuru. Tuko na chairman wa environment, national chairman wa environment hapa ambaye ametuhost kwa hii function, amekuja kutujoin tuweze kufanya dua hiyo na kupanda miti kama vile tulivyoelekezwa na kuhimizwa na serikali. Kwa hivyo namkaribisha Mheshimiwa Honorable Gikaria.
Asante sana Chairman, kwa kazi nzuri ambaye tangu kuchaguliwa kwako nimekuwa nikifuatilia. Nikupatie pongezi sana kwa kazi nzuri ambaye umeleta hapa. Assalamu alaikum. Asanteni sana. So kama vile chairman amesema, tuko hapa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa mandugu zetu, madada zetu wa dini ya Kiislamu. Tunajua mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambaye ni wa muhimu sana katika dini ya Kiislamu, na huwa ndio wakati watu wanakumbuka wale ambaye hawana chochote. Mtu anakumbuka jirani yake, mtu anakumbuka, si kusema tu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan ati unakumbuka hiyo, lakini ni kuweka mkazo ya kwamba ni muhimu tukumbuke ya kwamba Mwenyezi Mungu amekubariki, amekupatia hali na mali. So inapofika wakati huu ni muhimu unajaribu kutenga kiwango kidogo ya kuweza kwenda kushirikiana pamoja na si mimi mwenyewe nimekuwa nikishiriki kwa haya mambo. Nilipokuwa shule ya Menengai, rafiki yangu mkubwa alikuwa anaitwa Hamisi Kibwana ambaye alikuwa anatoka hapa Bondeni, na kila wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan alikuwa ananialika nyumbani, tukitoka shuleni tunapitia pale. Yeye mimi nimeshinda nikikula, lakini anakuja inaitwa nini? Kuftari ile jioni. Lakini ilikuwa inanipatia changamoto sana ya kuanza kusema ya kwamba katika mandugu zetu na dada zetu wa dini ya Kiislamu tunawatakia kila la heri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu awaongezee, awape nguvu, awape afya na muweze kutangamana na wale wengine. Pia zaidi na hayo, tunaikaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa upandaji wa miti. Na niseme tena chama na asante sana. Nimetembea hapa kwa kweli, kuna wale tunaweka dua kwa wazazi wetu na wale walitutangulia na mambo mengi ambayo walifanya kwa sababu yetu. Ni lazima tunachukua hiyo dua ya kuweza kuwapatia dua, kuombea dua, Mwenyezi Mungu aweke mahali pema.
Kwa sababu wale walitutangulia walifanya mengi ambaye na kupandaji wa miti kama vile ndugu yangu Gibe Abdul Kasim ambaye ni rafiki yangu wa miaka mingi ambaye tulikuwa naye kwa kansla kule, amekuwa akinielezea kwamba upandaji wa miti inalete utulivu, inalete yule ambaye alituacha na yuko pale pale chini anaweza kupata shukrani na kupata kivuli, na unajua kivuli ni mambo ya utulivu. Amenielezea kwamba umuhimu hapa ni pia zaidi na hayo, sio miti tu kupanda miti, ni kupanda miti ya matunda. Vile nimekuwa tu hapo nimepewa vipande kadhaa za matunda ya jamna ambayo ilikuwa tunaikula zamani tukiwa watoto na imetoka katika maeneo haya. Kwa hivyo niseme katika uendelezaji wa mambo ya Kiislamu hapa kwetu, chairman, tena once again nasema ni asanti sana wewe na kamati yako yote na wale wote ambaye walihusika kwa mambo ya kuendeleza mambo ya dini ya Kiislamu hapa kwetu. Niseme pia ni asanti kwa ndugu yangu Bwana Ibrahim, tumetoka mbali na yeye tulipokuwa katika kanso na Gibe ananikumbusha hiyo wakati tulipo alikuwa chairman wa maji kampuni yetu ya Nawasco, mambo yalikuwa yanaenda sambamba, na tunashukuru sana kwa sababu alisambaza maji maeneo mengi, na si maji peke yake, hata mambo ya sewer line tunasema ni asante. Kwa hivyo sitasema mengi, kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu na wakazi wote wa Nakuru Town East Constituency na Nakuru County kwa jumla, nawatakia mandugu zangu na dada zangu wa dini ya Kiislamu mwezi mtukufu wa Ramadhan wenye heri na fanaka nyingi. Asanteni sana.